Inasema ya kwamba A Choir from the Grave. A choir from what? Nashukuru sana kwaya kwa kuweza kuimba huo wimbo ya kwamba watu wengi wamepoteza tamaa, watu wengi wamekata tamaa. Many people have lost hope. Many people have been cut off. But if at all, if we put our hope in Jesus Christ, all the things which we have lost, Jesus Christ is going to restore them in Jesus' name.
Amen.
Yeah, that is my sermon today. Inasema ya kwamba A Choir from the Grave. And when I posted this poster that you made in my WhatsApp group, some of the members ambao nilikuwa nimeenda in the camp meeting ya this year kutoka kambi ya Sunflower inapatikana pale Choka, wakaniuliza, "Pastor, what is this theme? Hii theme inasemaje? How can a choir come from the grave?" Nikasema, come to EASTVIEW and you will know this choir that came from the grave. Amen?
Amen.
Yes. Nashukuru sana. A choir from the grave. Let's pray. Our dear gracious Dad in heaven, want to thank you, Father, because of the far that you have brought us. As I'm going to break this bread unto thy people, how we pray may you use me just as a vessel, so that your members can get this word. May you send your Holy Spirit, Father, from heaven, so that to dwell in this sanctuary. That humble prayer I pray through Jesus' name.
Amen.
Asante sana. A choir from the grave. A choir from the grave. Waimbaji kutoka kaburi. Waimbaji kutoka kaburi. From the book of Ezekiel chapter 37 from verse 1, tunaona ya kwamba Mungu anaambia Prophet Ezekiel ya kwamba in the valley of the bones, it is the Spirit of the Lord ambayo iliweza kupeleka Prophet Ezekiel to the valley of bones, na and this katika ile bonde. Na naomba ya kwamba this choir ambayo mliimba huu wimbo, sijui kama Elder Mayeka mmerecord this song. Have you recorded this song? Make sure you record that song. Na kama si yenu, mi siwezi, mi sijui. Asante sana. Sasa tunaona ya kwamba Mungu anapeleka nabii Ezekieli kwenda katika bonde moja. It was a valley full of bones, and these bones was very dry. Ya kwamba hii mifupa ilikuwa ni mikavu. It is the Spirit of the Lord which took Prophet Ezekiel there. Na ya kwamba ukisoma verses 3, Mungu anamuuliza Ezekiel ya kwamba shall these bones live? Je, hii mifupa itaweza ishi? Ezekiel anasema ya kwamba oh God, oh Lord, you know. Nataka wana wa Mungu niwaambie katika sabato ya leo, Mungu anajua unachopitia katika maisha. God knows what you are passing through. Na ndio maana Ezekiel anamwambia Mungu, ni wewe unajua. Ukisoma verses 3 na ukienda verses 4, sasa Mungu anamwambia hivi, prophesy to these bones so that these bones shall live. Ya kwamba naomba uweze kutabiri kwenda kwa hii mifupa ili iweze kuishi. Verses 4, prophesy to them, so to these dry bones, so that these dry bones they can hear the word of the Lord. Na mimi nikaweza kujiuliza, how can these bones, ni watu ambao walikuwa wamekufa, lakini sasa how can these bones wanawezaje kusikia neno la Mungu? Ukisoma verses 5 inasema ya kwamba Mungu akamwambia Ezekieli, cause the breath, verses 5, so that these bones shall live. Cause the breath to these bones so that they can live. Wana wa Mungu, so many people they have been prophesied about evil things, lakini napenda Ezekiel, napenda Mungu anaambia Ezekiel, prophesy to these bones. How many of us here Yes, we are passing through hard moments. Wana wa Mungu, naomba ya kwamba you prophesy for yourself good things to happen to you. Amen. Wana wa Mungu, ukisoma Proverbs 18 verses 21 inasema ya kwamba there is power, the life and the death is in the power of the tongue. Is in the power of the tongue. Most of us, we have prophesied bad things to happen for us. Wana wa Mungu, kuna nguvu kwa kile unachosema, na naomba ya kwamba all of us, we learn to prophesy good things to happen to us. Yes, people curse us, watu waliweza kutulaani, lakini yes, most of us we carry generation of curses, but hizo generational curses, wana wa Mungu, zinashindwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Amen. Sasa tunaomba ya kwamba verses 10, ukienda verses 10, because of time, Mungu anamwambia tabiri, anamwambia Ezekiel, tabiri, prophesy to these bones so that they can live. Wana wa Mungu, nataka niwaambie miujiza ukaweza kutendeka, na naomba ya kwamba zile bones zikaweza kutoka kwa zile fale, and those bones ziweza kuishi, zikakuwa hami vile kwaya inaimba, zikakuwa jeshi. Wana wa Mungu. And my interest was in verses 11, was in verses 11 ambayo ilikuwa inasema, somebody read for me verses 11, verses 11 inasemaje?
Then he said to me,
Then he said to me, Son of man,
Son of man, these bones are the whole house of Israel.
these bones are what? Shika hiyo mic yetu. We have very, very mics here.
It reads, Then he said to me, Son of man, these bones are the whole house of Israel.
Then he said to me, Son of man, these bones are the whole house of Israel.
Behold, they say, our bones are dried up,
Behold, they said, mifupa yetu ilikuwa imekauka sana,
and our hope is lost.
and our hope, tumaini yetu ilikuwa imepotea sana.
We are indeed cut off.
We are indeed cut off.
Therefore, prophesy and say to them,
Therefore, prophesy to these bones.
Thus says the Lord God, Behold, I will open your grave
That says the Lord God. Behold, I will open your graves. Nitafungua makaburi yenu.
and raise you from your grave,
And raise you from your grave.
O my people.
Oh my people, nataka uachie hapo. Nataka niwaulize wanakwaya wenzangu wa hili kanisa la Safana ama Eastview, wana wa Mungu, je, tunatumia pumzi yetu aje? Mungu alimwambia Ezekieli atumie pumzi yake ili aweze kufufua ile mifupa ambayo ilikuwa imekauka. How are we using our breath? What is our purpose as a choir? Mnenaji mmoja anasema ya kwamba the greatest tragedy in this world is not death. The greatest tragedy, it is a person who don't have a purpose. Wanakwaya wenzetu, ikiwa ni Music Sabbath, wana wa Mungu, je, tunatumia pumzi yetu aje? Wengine tunatumia pumzi kuwasengenya watu, wengine instead ya kuimba tunatumia hiyo pumzi. Na usiseme pastor nikuombee hiyo pumzi ili iweze kutoka, ili uweze kuacha kusengenya watu katika jina la Yesu. Sitaki kuomba hiyo maombi, wana wa Mungu. Lakini Ezekiel anatumia pumzi yake vizuri, anatumia kuitabiri ili ile mifupa ikaweza kufufuka, wana wa Mungu. Je, how have we used our breath? Ndio maana there is a song that I like ambayo is it that choir of ambassadors inaimba Maria, Maria hakukatishwa tamaa. Amujui hiyo, amujui. You know the story of Mary Magdalene from the story we have gotten from child. Maria anasema ya kwamba I will rise up, nitaenda. Yes, watu wananiona ya kwamba mimi ni mwanamke mzinzi, lakini I will rise up and go. I will rise up.
Ili niweze kununua mafuta, very special oil, akaweza kumpelekea Yesu Kristo ili aweze kumsamehe dhambi zake katika jina la Yesu. Bwana wa Mungu, most of our people outside here are suffering, lakini wengine wetu hii midomo yetu tumeitumia vibaya vibaya, wana wa Mungu. Instead of using our breath, watu wamevunjika mioyo hapa nje, people have been cut off. Familia ni mbaya, familia zetu zimevunjika, wana wa Mungu, ndoa zetu zinaning'inia kwenye uzi mwembamba, wana wa Mungu. Instead of using that breath to sing to the Lord, lakini you use your breath kumvunja mtu moyo. Wana wa Mungu, nataka nikuambie hivi katika siku ya leo, instead of using that breath to gossip somebody, use that breath to sing so that somebody will walk out from the grave. Amen. Yes, ndio maana tunaambiwa ukienda verses 13 inasema ya kwamba then you shall know. Hebu soma verses 13.
Nasema, and you shall know that I am the Lord,
And you shall know that I am the Lord.
when I open your graves
When I will open your graves and raise you from your graves.
and raise you up from your graves, O my people, and I will put my spirit, I will put my spirit within you,
And I will do what? I will put my spirit within you, and you shall live,
and you shall live, and I will place you in your own land.
and I will place you in my land.
Then you shall know that I am the Lord.
Then you shall know that I am the Lord, and I have spoken.
I have spoken, I will do it,
I will do it.
declares the Lord.
It's the one, it's God has declared it. Wana wa Mungu, tunaambiwa ya kwamba wakati Mungu ametutendea miujiza ili tuweze kusema ya kwamba then all this, wakati unapokuwa na vitu vizuri, wakati unapokuwa na watoto wazuri, wakati ndoa yako iko vizuri, wana wa Mungu, it is not because of your strength, it is because of the power of the Lord. Amen. Na ndio maana tunaambiwa ya kwamba then you shall know that the person who has brought you to this land, it is God. It is the Spirit of God who has performed it, wana wa Mungu. Na ndio maana wana wa Mungu, even when we pray, let us pray so that God, omba ya kwamba, oh God, show me a sign. Mwende msome Psalms 86 verse 17. Daudi anaomba Mungu ya kwamba, oh God, show me a sign so that those people who hate me shall see this sign. Wana wa Mungu, najua watu wengi wamevunjika moyo sana. What is your grave? What is your bones, wana wa Mungu? What are your dry bones today? What are your dry bones? Najua watu wengi hata wameshikwa na mapepo. Most of us wameshikwa na mapepo, even gambling on Sabbath day. There's a thing that is called cryptocurrency ambayo imeingiliwa na Wakristo wenzetu hapa wameingiliwa na hii pepo inaitwa cryptocurrency. People are trading the coins. People wanatafuta wealth through dubious means, wana wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba that wealth that is gotten through fast means, it will just go away very fast. Wana wa Mungu, instead of gambling, use that energy to sing for the Lord. Amen. Instead of using all those money to gamble, hiyo ni shetani anakutumia. Just bring those money in the church so that our choir, so that our church will continue in Jesus' name. Wana wa Mungu, tusiingiliwe na hiyo pepo. Na ndio maana wengine, ndio naomba unisomee Matthew 23 verses 27 to 28. Inasemaje? Matthew 23 verse 27 to 28. Inasemaje? Matthew 23 verses 27 to 28. Inasemaje?
Verse 27. Yasema hii mtumishi, woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites,
Yes. And woe to you, scribes and the Pharisees, hypocrites, watu ambao mnajifanya
for you are like whitewashed
nyinyi ni kama nini? Makaburi yanayotembea, whitewashed tombs.
tombs, which Outwardly appear beautiful,
ambayo kwa nje tu wanaonekana vizuri,
but within are full of dead people's bones
but within, yani ukifungua roho yao it is dead. Watu wamekufa kabisa.
and all uncleanliness.
And the whole uncleanness exists there. Continue.
So you also outwardly appear righteous to others, but within you are full of hypocrisy and lawlessness.
But within you they are full of hypocrites. Watu ambao yes, tumedress very good, lakini tukienda pale nyumbani unamcharaza mke wako kama si kitu chochote. Here in church, dress outwardly. Wana wa Mungu unaonekana kwa muonekano, kama ni nguo, kama ni uniform yako, you are very smart. Lakini ukienda pale nyumbani ni kaburi ambalo linatembea. Juzi kwa plot yetu, the plot that is next to us, kuna mwanaume mmoja sijui ni Mkamba, si vizuri kusema tribe, lakini nimesema mwanaume sijui kama alikuwa amewekwa ama nini, nikaweza kujionea mambo mengi. Sijui kama ni mke wake alimuita kutoka pale ushago, na huyo mke wake akakuja hapa. Huyo mke wake anafanya biashara vizuri sana. And men who are here, nataka niwaambie hivi, msikubali kuwekwa na wanawake. Don't be kept by women. Wewe mwanaume kama wewe si mjinga, how comes unakuja kutoka nyumbani ati unakuja kuishi kwa nyumba ya mwanamke ambaye analipia rent? How comes? What a foolish man you are. Kumbe hii nyumba huyu mwanamke alikuwa analeta wanaume wengi pale ndani. Wakakaa na yeye miezi 2, na juzi tu hii wiki tu, just I observed this thing this week. Hii wiki tu mwanamke alimfukuza akamwambia ya kwamba you are a man. Sitaki kusema hiyo neno. You are a man, you don't know anything, au nilipii, au hujui kufanya nini, you are dysfunctional, you just go. Kumbe mwanaume alikuwa ameweka tumaini lake kwa huyu mwanamke, alikuwa amenunua viti, alikuwa amenunua nini, sijui nini. Mwanamke akamrushia bag nje akaenda. Men who are here, familia zinapitia machungu. But how be responsible? How can you be kept by a woman? Watu wanapitia magumu katika familia zao. That's why we as a Seventh-day Adventist Church, we have been sent to those people who have been dead so that tuweze kuwaimbia wimbo ya Musa na mwana kondoo ili waweze kutoka katika bonde la mifupa mikavu. Amen. Yes. Wengine wako katika shimo, wengine wamenyimwa na amani, hata usingizi watu hawalali, wengine wako katika giza nene, wengine wamefungwa na minyororo ya mwovu shetani, wengine ni afya zao zimekuwa mbovu, wengine hata wamechoka, wana wa Mungu, wengine ndoa zimeharibika. Tunaomba ya kwamba katika siku ya leo Ezekieli alitabia ile mifupa, akaweza kuimbia, akatumia breath yake vizuri, akatumia pumzi yake vizuri, na hiyo mifupa ikawa watu katika jina la Yesu. Na ndio maana Daudi anaomba ya kwamba Mungu, tunaomba ya kwamba uweze kutuumba upya kama ulivyoniumba. Kama anasema ya kwamba oh God, create within me a spirit, a new heart. Yaani naomba ya kwamba within me, kwangu, naomba ya kwamba uweze niumba upya, kwa sababu wetu wengi we are dead. Even here in the church we are walking dead. Ni nguo unaona hivi, wana wa Mungu. Even pastors, you see me like this, unaona nguo, wana wa Mungu, but deep down people are dead spiritually. People are fighting battles. People are fighting battles. Naomba ya kwamba niweze kuwapa tumaini katika siku ya leo through these songs that we are singing. We use our mouth not to gossip. We use our mouth to praise the Lord. We use our mouth to sing for the Lord. Na ndio maana tukija hapa kanisani, naomba ya kwamba unisomee Proverbs 17 verses 22.